TV47 kupitia YouTube unatupata mbashara, weza kuandika ujumbe kupitia ukurasa wetu wa Facebook na pia X. Hujambo na karibu. Baadhi ya wabunge katika kaunti ya Kirinyaga sasa wanasema hakuna mzozo wowote uliopo kati ya naibu rais Rigathi Gachagua na Rais William Ruto, na eneo la Mlima Kenya linafanya kazi kwa pamoja bila kuzozana. Akizungumza mjini Kirinyaga, mbunge wa Kirinyaga ya Kati Joseph Gitari amesema kiongozi wa nchi na mdogo wake wameweka kipaumbele maslahi ya Wakenya kwa kuwafanyia kazi kama walivyowaahidi kwenye kampeni za mwaka wa 2022, wala hakuna mzozo wowote baina yao. Mbunge huyo kadhalika ameshikilia kuwa naibu rais Rigathi Gachagua anafanya kazi na viongozi wote wa Mlima Kenya akiwemo gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru, na madai kuwa wawili hao wana tofauti za ajenda sio kweli.
And I want to confirm, I've been in these corridors for some time, and there is no division between the president, the deputy president, and the chair of Council of Governors. There is no division at all, at all. And people perceiving to have differences, they have their own stories, but I can assure you that the entire fraternity is united and working for Kenyans. One of the things I want to say, I would like to ask our deputy president to completely ignore Oscar Sudi. Amsahau kabisa. And I want to tell Sudi that the deputy president is not your age. You should respect him by his age. He is not of your level of education, and he is not even a level in your level of politics. So respect the deputy president and keep off completely. Kama kuna watu unataka kutukanana, tutafute and we are ready. Tutatukana.